La shorty es fina, pero le gusta el mafioso. Si está con alguien es porque es muy poderoso. Shigidi, ah, nakufa, hoy, wikidi.
Da, ebane, noma sana. Lile chupa letu ambalo tulikuwa tunalisubiri kwa hamu, naona sasa leo limeamua kuachiwa rasmi kabisa, ambalo Maluma amemshirikisha Rayvanny, ngoma inayokwenda kwa Mama Tetema. Ebwane, naona tunazidi kuvuka mipaka na kuchanja mbuga kimataifa kabisa, hadi kiasi cha Maluma kufikia hatua ya kuingia hadi kuomba kolabo kwa msanii Rayvanny kwa ngoma lake la Tetema. Oh mama tetema, tipwa tipwa tetema. By the way, au Waswahili wanasema hayawi hayawi, mwisho wa siku leo yamekuwa. Walisema haolewi, sasa kaolewa. Mahaters walisema haitoki. Leo wamebaki mdomo wazi. Ni video ya kwake Maluma akiwa amemshirikisha Vanny Boy, ngoma ikienda kwa jina la Mama Tetema. Ni bonge moja la ngoma, bonge moja la kichupa. Yaani hii video huwezi amini, nimeiangalia mara nyingi mara nyingi mara nyingi na haichoshi pia. Video imetoka leo Oktoba. Yaani nimejikuta tunachanganyikiwa kwa ukali wa ngoma. Hadi nasema Oktoba ni Novemba 12, ila kule kwao Colombia ni Novemba 11. Ila video imetoka ikiwa ni Novemba 11 kwa masaa ya kwao kule Colombia. Walivyotuambia kuhusiana na swala la Novemba 11, sisi tulikuwa tukisubiria Novemba yetu 11, ila tukaona kimya, kumbe masaa kidogo yamepishana, ndo maana ngoma letu limeachiwa huku kwetu ikiwa ni tarehe 12. Ila naona sasa mambo yameiva, ni bonge moja la ngoma. Nilikuwa nasubiria sana kwa hamu kuona kwamba mtaalam Mwamba Maluma atakuwa amepita melody au atakuwa amepita vesi za aina gani, ila msanii huyo ameniachia hoi kwa kupita melody kali, amepita na flow zake zile za Kilatino, ametisha hatari ile mbaya, amependezesha ngoma hatari kweli kweli. Na mimi nasimamia katika misimamo ambayo niliokuwa nikiuona tokea mwanzo kwamba hii ngoma itafanya makubwa sana duniani, na ni ngoma ambayo itafanya sasa Tanzania tuonekane kwamba sisi tunafanya kitu kikubwa kama wanachofanya wengine huko duniani. Pia msanii Rayvanny itampelekea kupata fans mpya kutokea huko nchini Colombia na nchi zote ambazo zinaopenda mziki huu wa Maluma, mziki huu wa Kilatino. Ila tu cha kukuweka wazi, natakiwa uelewe kabisa kwamba video ya ngoma hii imeongozwa na director kutoka huyu mwamba anatokea nchi moja inaitwa Dominican Republic. Huyu mwamba anatokea huko, jina lake director anaitwa JC Terrero. Kilichonivutia kikubwa zaidi kwa director huyu ni kufanya video na watu wawili, kila mmoja akiwa katika nchi yake, na kuziunganisha kwa pamoja na kuifanya video kutokujulikana kabisa kwamba hawa wako tofauti katika video hii. Rayvanny ameshutia hapa nchini Tanzania na Maluma pia ameshutia nchini kwao. Anajua mwenyewe, sio ameshutia Colombia, sio ameshutia wapi, hiyo ni siri yake na anajua mwenyewe. Lakini Rayvanny ameshutia hapa nchini Tanzania na Maluma ameshutia huko kwao. Rayvanny ilikuwa baada ya kumaliza kushuti alimtumia yule director vipande kwa ajili ya kuunganisha na vipande alivyoshuti huko. Director akaviunganisha vipande hivyo, na ukitazama video kwa haraka haraka huwezi ukajua kabisa kwamba watu hawa hawakuwa karibu. Kwa wale ambao sio wachunguzaji sana, hatuwezi tukagundua kwamba ni jinsi gani kwamba hawa watu watakuwa wameshuti tofauti tofauti, lakini kwa watu ambao wanachunguza sana wanaweza wakaona kwamba hakuna scene wala hakuna clip ambayo inaonyesha kwamba Rayvanny na Maluma wako pamoja, ila zilivyochanganywa director na balaa. Na sifa tumpelekee director, na sifa tumpelekee director alounganisha vipande hivyo, maana amefanya kazi kubwa kweli kweli. Amejitahidi kubuni ufanisi wa hali ya juu kwa kutengeneza color grading ya hali ya juu kabisa, na hichi kitu kimeifanya video hii kuwa ya kipekee sana, kwa sababu vipande vimetoka nchi tofauti tofauti, lakini kala ni moja na kala moja kali sana, kuonekana kwamba ni video moja au ni picha moja, aliyakuwa kwamba ni picha mbili, ni video mbili kwenye video moja. By the way, tuizungumzie video. Video ni kali na ni kali kweli kweli aisee. Nimependa dressing code. Huyu Maluma anaonekana ni mtu mwenye kujiamini sana kwenye kamera. Maluma anapendeza kweli kweli, na niliamini kabisa kwa uvaaji wa Maluma na jinsi anavyopendeza Maluma atamficha Rayvanny, lakini amejitutumua humu ndani Rayvanny kwa upande wa mavazi, pia kucheza na kamera, lakini pia kwenye upande wa dance nilikuwa nasubiria nione kwamba itakuwaje, lakini Maluma hajacheza sana, nadhani atakuwa hajui sana kucheza, ila msanii Rayvanny kutoka WCB amecheza kweli kweli na anajua staili zote za Tetema, kwa hiyo amechakaza ile mbaya humu ndani. Amemkimbiza Maluma kwa asilimia nyingi sana katika upande wa kucheza, lakini kwenye swala la kuimba kuna uwalakini kidogo. Naona kama Maluma ameleta ladha tofauti katika Tetema ambayo sisi tumezoea. Naona Maluma kapita kidogo kama katukimbiza hivi kidogo. Kwa wale wanaopenda Swahili Nation huenda wanaweza wasielewe kwa nini kwamba kwa nini nimesema Maluma anaweza kama amemficha Rayvanny, kwa sababu wanakuwa hawaelewi lugha. Kwa ujumla video ni kali na ni ya moto. Dressing code walizotumia humu ndani kiukweli wametisha sana upande wa wasanii wote wawili. Location kali, kila kitu naona kiko sawa katika upande wa maandalizi. Nishampa congrats director, inatosha, na ni muda wa kuangalia comment zako wewe mtazamaji wa Digital Magazine. Unaichukuliaje chupa la Rayvanny na una comment ipi? Kwa hiyo usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi.